Hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu bwana.
Haya, asante.
Karibu bwana baba, wenyewe hawapo. Karibu babangu.
Haya, asante. Mzima, letea maji.
Sawa bwana, wenyeji hapa hawapo. Na bahati mbaya hana bahati nzuri au bahati mbaya hana familia.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukanipa maagizo.
Sawa, mimi naitwa Mr. Jackson na ujeji wangu wa hapa nimekuja kwa sababu ya mtandao mmoja hivi wa simu ambao tulikuwa tunatafuta mambo ya kuweka minara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa survey wa kutafuta sehemu gani tuweke mnara. Sasa kwenye utafutaji wa point imekuja kudondokea kwenye hii nyumba hapa.
Hapa. Pale pale pafai kwangu pale.
Wanajua kwamba kwako ni jirani zaidi, lakini sasa tatizo kubwa ni kwamba
Baba futi 5 tu hapa, baba futi 5 tu kweli jamani.
nafahamu kabisa mzee, lakini ukishapima sehemu umepima kabisa.
Baba ungefanya kila nje ujanja ujanja baba, ganja lako lipo.
Nafahamu, lakini kitu hicho hakiwezekani kabisa. Nisingeshindwa kukufanyia hivyo. Najua kabisa kwamba kila mmoja anahitaji hiyo pesa. Hata mimi binafsi nahitaji. Hatuwezi kumpata huyu kijana.
Huyu kijana bwana anafanya kazi ya kuzoa matakataka. Sasa saa hizi hapatikaniki. Hana Jumamosi, hana Jumapili, hana jua, hana mvua. Hana mwezi wa kawaida, hana mwezi wa Ramadhani. Siku zote yeye ni mtu wa kuzoa matakataka. Na anarudi usiku kweli hapa. Akishatoka kwenye taka na kwenda zake kwenye mapuya yake, mapombe yake ya kienyeji huko anakunywa. Na bahati mbaya hata simu hana, sababu simu anaweza kabadilisha na pombe siku kama hana hela.
Tunampataje sasa? Maana namhitaji ili tuweze ku.
Labda mimi ni keshe leo nije niongee naye, wewe uje kesho. Jibu lote utakuja kulipata kwako.
Basi sawa, mimi baada ya siku 2 au 3 nitakuja.
Sawa bwana.
Sawa mzee?
Sawa sawa.
Haina neno. Sio
Nimekosa utajiri aisee.
najua, lakini sio na wasiwasi mzee. Sio na wasiwasi. Ni vijana wako hawa. Sawa.
Baba huwezi kupindisha pindisha hivi labda kidogo na nini?
Nitakudanganya mzee, haiwezekani kabisa.
Haya bwana.
Haya sawa.
Haya. Kesho.
Haya mzee, hela kabisa.
Wangu. Yaani hii ni bahati ya mtende, bahati naipata huyu, afu tamaa yangu mimi nimeuza kiwanja mimi. Leo tajiri ningekuwa mimi huyu apate milioni 300 400. Zingekuwa zangu hizi hela hizi. Tamaa zingine hizi. Chobingo. Chobingo. Umerudi baba?
Rudi baba.
Da, bwana baba. Ukisikia mtu analala maskini anamka tajiri, wewe umeshakuwa tajiri.
Kivipi baba?
Ni miongoni mwa watu nchi hii wataogopwa kati.
Baba bwana.
Eh bwana we.
Wewe umekuja kwa mbwembwe.
Baba umelala maskini umeamka tajiri.
Unamaanisha nini sasa?
Kwanza shikamoo. Maana mtu anapokuwa tajiri hata kama akiwa mtoto mdogo anapewa shikamoo. Baba umeshakuwa tajiri baba, mnajua mtu ameshakuwa tajiri hata kama akiwa mdogo anakuwa mkubwa.
Ah, mjumbe bwana, mambo yako masiara bwana.
Eh bwana taarifa kamili iliyokuwepo hapa. Wamekuja watu hapa wa minara ya simu. Wamekuja kutaka kupanunua hapa. Milioni 600.
Milioni 600.
Sasa unauliza unyevunyevu chooni, mtu asipokojua atakunywa au ataoga bwana. Milioni 600 hapa unapataka.
Wanapata hapa?
Yaani kesho hivi jamaa anakuja hapa unapataka kwako hapa. Sasa milioni 600 baba, una majumba yenye vyoo vya flash mangapi? Una gari ya kutembelea ngapi?
Si yani siamini uje kweli umekuja?
Mamangu Bitikiuno, mimi siwezi kukudanganya. Unajua ni kama vile ambavyo umekwenda kuzoa pipa la taka, majambazi wamekuiba ngoja kuficha pale.
Ndio.
Kwa hiyo unamimina kwenye gari unakuta manoti tu yanadondoka.
Kwa hiyo maana umesema atakuja tena.
Watarudi mamangu Bitikiuno tena wanarudi kesho.
Kesho siondoke.
Mimi mwenyewe kesho siondoke.
Kesho niko hapa hapa wewe.
Sasa tumemaliza hiyo baba. Kwa sababu gani nimesema huyu leo nimvizie hata kama nisilale mpaka nimuone nimueleze habari hiyo. Kumbe Mungu si Asumani na mwenye riziki bwana na riziki tu bwana. Maana nimekuona wewe kijana wangu mzuri, mtaratibu, nilikuwa nakutunza vizuri, uko na matatizo na kutetea, utasahau.
Babu, hivi unakuta hapo kukusahau siwezi. Kukusahau.
Sawa, sasa baba mimi nimejitahidi kidogo. Sijui na mimi napata vimilioni vingapi hapa baba.
So kosa tena mzee wangu. Mimi najua yani umekosa makosa hata pikipiki utapata.
Sasa pikipiki milioni 1.5 tu baba.
Unajua mimi nimejitahidi sana kwa sababu alikuwa anataka nyumba ile pale ile. Nikamwambia hapana, hapo pabaya, hiyo nyumba ina migogoro, sijui na nini hapo hapana. Nikamwambia nyumba yenye uhakika ni hapa.
Ah, basi ngoja chokufanya. Chokufanya tusigombane. Kwanza mzigo utoke. Kisha toka mzigo sasa. Ah, yote anafuata, usikonde babu.
Kweli.
Ah, imekwisha. Wewe usikonde.
Baba baba bwana.
Babu, ngoja Mungu afanye mambo safi, wewe utafurahi. Wewe utafurahi, wewe usikonde. Wewe mzee wangu mwana, tumekaa muda mwingi.
Haya baba.
Ah, ngoja nifanye mpango wa msosi babu.
Sawa baba.
Shogangu, karibu bwana, sio uko nyumbani.
Ah, mimi nikiwa hapa tena najihisi muda wote niko nyumbani.
Lakini sasa hivi sielewi hapo kati na umenenepa nenepa.
Hivi sio kwambia?
Hujaniambia.
Mwanzo kabisa hivi mama Kijaka.
Kweli?
Kweli?
Naomba nikupe hongera zako.
Nashukuru.
Wewe si hongera. Na mimi sasa hivi natarajia kumzalia shemeji yako, wewe sikuamini.
Asante. Ah.
Na mavidavi.
Vizuri. Za huko.
Huku fresh tu. Vile habari za kazi vipi?
Ah, habari za kazi, namshukuru Mungu.
Oh, baby.
Oh, baby.
Kuna mgeni?
Niko na mgeni. Wow, mwa.
Sasa hivi.
Salama mama.
Safi.
Vipi baby?
Safi, mimi naelekea kazini.
Unaenda kazini? Baby, unaniacha peke yangu. Baby. Unataka kurudi? Okay, bye. Kazi njema baby. Bye. Mwah.
Baadaye basi.
Haya.
Niambie.
Shemeji yako ndo huyo.
Namuona.
Kumekucha. Si unajua mihangaiko. Mbona umekuwa mpole ghafla?
Amna, sijui tena hii mimba.
Au ndo kimimba mimba?
Ah, kinanisumbua sumbua tena.
Niambia vizuri.
Naona mnapendana nini sasa?
Si unajua tena baby baby nini? Si unajua mwanzo mwanzo mtamu wewe.
Shakira, njoo baby.
Oh.
He. Niambie.
Kwambie nini ndugu yangu?
Sasa hiyo ndio bora umekuja nayo wapi?
Nimetoka na toilet, unajua tena?
Ehe.
Mambo ya toilet tena unajua tena?
Haya, niambie.
Nakwambia kitu. Mimi mwenzao hapa sisikii, sioni, wala siwezi kutembea, nimekuwa kama kilema.
Kwa nini?
Hii ndio kwa nilitaka. Naomba unilee na mimi nikulee. Nimekumind, nimekulove. Mbuzi.
He, umekuwa mtoto mdogo.
Ubarikiwe kwa hilo. Kuleana sio mpaka mtoto mdogo.
Kumbe.
Ndio kuna maana kuna mke na mume.
Sikia mzee nikwambie, mimi sikutaka. Vipi, shika 50 zako na mimi 50 zangu, kila mtu ajue na kwanza naondoka zangu sokoni.
Ha? Wewe unataka tukaoge?
Kwa heri.
Kana kwamba watu kumbe sio na mimi niko na kujaribu tu. Mimi nikutakia wewe nikupeleke wapi? Kimbaombao kama mke wa pilau. Yaani mbele hujulikani, nyuma hujulikani. Eti naenda sokoni. Wewe unalingia mimi niko nakujaribu. Ili wewe na mimi wote wembamba watupu. Hao watoto watakuwaje? Sio watakuwa njiti. Ha, ovyo. Oh, we vipi? Umevurugwa? Nikupeleke wapi wewe? Mimi nilikuwa njaa tu. Chukua time yako. Ukiwa na njaa hata muhogo mchungu unaona mtamu. Pumbavu.
Wewe hapo umekuja kufuata nini?
Nimekufuata wewe Joneke.
Mimi na wewe tushaongea masuala yetu, sio hapa. Mimi na wewe humu ndani hatuhusiki. Mimi na humu ndani tuko humu ndani, mimi na Mira sio na wewe. Wewe hapo unakuja kufuata nini sasa?
Kwambia hivi, mimi nitakaa hapa. Tena ukinivuruga, uendelee.
Shusha miguu kwanza.
Siwezi kushusha kwa mume wangu tena nishushe miguu yake nini? Kwani wewe unipendi mpaka nini?
Wewe mazingira hayo angalia, hata kama atoke mfanyakazi atukuta katika hali hii inakuwaje?
Naomba maji bwana.
Afu unajua una sifa wewe.
Sasa sifa gani? Sasa ninakupenda, wewe upendi kupendwa wewe.
Unajua yani wewe lei wewe. Yani wewe lei wewe unakuwa kama vile mimi umeniteka. Yani wewe mazingira yetu mimi na wewe tunakuwa kama tumetekana vile yani.
Kwa mimi nimekuwa kero, si ndio?
Ndio maana toka mwanzo mimi nikawa nasema hiyo mimba toa.
Sasa kwani unataka kunisikiza mimi? Afu wewe masuala kutoa mimba nimeshasema sitoi.
Ya.
Ni miezi 7 hii mimba, unielewa? Nataka mimi nife.
Da.
Huyu mtoto nitamzaa, na baba wa mtoto huyu ni wewe Joneke.
Yaani hiyo mimba hiyo huyo mtoto huyo atakizaliwa huyo. Ah, mimi huyo mtoto hata simfurahii yani. Yaani huyo mtoto hata jina utampa wewe, mimi simfurahii. Kwa sababu baba yenyewe kwanza alivyo kama katekwa yani. Kwa sababu unavyotaka wewe ndio niwe hivyo hivyo. Unavyotaka wewe ndio niwe. Yaani da, mimi hata sielewi yani kwa kweli. Yaani hata sielewi.
Sasa wewe nini? Wewe hivi nyumba au una migarigari huko nje ndio nakupagawisha kitu gani? Afu na maneno yako machafu haya. Nitakuharibia ujue.
Unanikosea bwana.
Nitakuharibia Joneke.
Unanikosea. Uniharibia ushaniharibia unanikosea.